Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Mambo yanazidi kuwa mazuri huko maeneo ya Instagram ambapo kuelekea kwenye birthday ya Naseeb Junior ambayo itafanyika Oktoba 2 mwaka huu, ambapo tunaona tuna siku 30 mwezi wa 9, lakini pia tuna siku kama tatu hivi, na ambapo katika siku hiyo ya Oktoba 2 itakuwa ni siku ambayo atakuwa amezaliwa siku moja na baba yake. Sasa watu wanajiuliza kwamba katika sherehe hiyo au katika party hiyo ya birthday ambayo itafanyika, ambapo tunajua Diamond na Naseeb Junior ambaye ni mwanaye wa kumzaa wamezaliwa siku moja, yani hawa wote wamezaliwa ndani ya siku moja. Wengi wanajiuliza kwamba party itafanyikia wapi? Tunaanzia hapo kwamba Tanashadonna Oketch tayari asharudi pale 254, na inavyosemekana kwamba mtoto huyu yuko kule Belgium, au sio? Yuko kule Belgium na yupo kwa bibi yake. Inavyosemekana kwamba Tanasha ameamua kumpeleka huko kwa ajili tu ya kuweza kuwa huru kufanya mambo yake mengine, na ana imani akiwa kule atakuwa anaendelea vema na pia atakuwa anapata mahitaji muhimu pasipo kuwa na shaka yoyote. Sasa baada ya kurejea ni kwamba tunaona hata mashabiki zake Tanashadonna Oketch wamekuwa wakiuliza kwamba mtoto huyu yuko wapi, tumemmisi, tunaomba umposti, vitu kama hivyo, na wengine wakitaka kumuona au picha mpya. Lakini mama yake amekuwa ni mtu wa tofauti kidogo na mama wengine ambao wanapenda sana kuposti picha, akiwemo Zari pamoja na Hamisa. Yeye hapendi kabisa hizo drama, yeye anapenda kuona kwamba mwanae anakuwa katika mazingira salama na sio wa kwenye mitandao ya kijamii. Sasa wengi wamejiuliza party itafanyika wapi? Kama nilivyokuambia hapo awali ni kwamba inasemekana kwamba party inaweza ikafanyika kule kule tu Ulaya, na huko ndiko atakuwa yeye Naseeb Junior pamoja na bibi yake, na atakuwa pamoja na familia au ndugu wengine wa Tanashadonna Oketch wakiwa wanasherehekea pamoja birthday ya mjukuu wao. Sasa inasemekana kwamba pesa atatoa nani? Kuhusiana na hilo jambo ni kwamba wengi wanafahamu kabisa kwamba Diamond huwa hapendagi shughuli ndogo, na pia huaga anaga, yani hapendi unyonge. Kwa hiyo inawezekana pia yeye kama akiwa ni Naseeb Senior, inawezekana kabisa akawa ametuma mtonyo wa maana katika sherehe hiyo itakayofanyika kule Ulaya, ambapo katika nchi hiyo Belgium, ambako ndio asili ya Tanashadonna Oketch kwa baba yake, ni kwamba ndipo itakapofanyika birthday party. Kwa hiyo Diamond Platnumz inawezekana pia akaweza kutuma pesa na kuweza kusherehekea pamoja na mwanae. Lakini pia katika dunia sasa hivi kila kitu kinaweza kikatokea, na ukiangalia maisha ya sasa hivi lolote linawezekana ukiwa na pesa, kwa sababu tunaona wakati wa birthday ya Tiffah aliweza kutuma pesa na sherehe ikaenda vizuri, na Zari akaweza kufurahi kuona kwamba mtoto wake ameweza kufurahi. Lakini kwa bahati mbaya wengi walikuwa nadhani kwamba Diamond angeweza kuhudhuria kwenye hiyo birthday party, ambapo wengi wanajua Diamond anampenda sana mwanae Tiffah kuliko kitu chochote, inasemekana ndio roho ya Dangote, lakini kumbe sivyo yanayozungumzwa. Ni kwamba hakuweza kuhudhuria, lakini aliweza kupiga tu video call na kuweza kumsalimia na kuweza kumpa hongera, happy birthday, na pia kumwahidi kwamba atakuja kufanya party kubwa huku Tanzania. Na tunajua kabisa kwamba ukaribu uliopo kati ya Zari pamoja na Diamond ni ukaribu ambao unaonyesha kabisa kwamba hawa watu wanatoka kimapenzi, ambapo siku moja Tiffah aliweza kuvujisha siri kwamba mom and dad are in love, yani kwamba wako katika mahusiano, lakini Zari aliweza kumkataza binti yake na kuweza kumziba mdomo, kwani unasema hivi?
Kwa hiyo ukiachana na Tiffah, tunarejea kwa NJ ambapo kuna jambo ambalo watu wameamua sasa kuliweka wazi kwamba mtoto huyu hayupo tena pale 254, yuko kule nchini Belgium, na inasemekana kwamba NASEEB Junior atafanya bonge moja la party katika birthday party hiyo, na tunakoelekea katika birthday yake tunakumbuka pia changamoto alizopitia mama yake kipindi alichokuwa kwa Diamond, ambapo tunaona familia yake inasemekana kwamba iliweza kumletea matukio ya hapa na pale na kuweza kumfanya ashindwe kuendana na life na pia kuweza kuamua kuondoka kwa sababu hakuona kama kuna kitu chochote ambacho angeweza kugain kutoka kwa familia hiyo, ambapo inasemekana kwamba Mama Dangote alikuwa anatumia watu tofauti kumpiga matukio ili aweze kukata tamaa na kuweza kuondoka. Lakini kipindi cha ujauzito wa NJ aliweza kufanyiwa sherehe kubwa sana, na kati ya moja ya watu ambao walifanyiwa sherehe na Diamond, Tanashadonna Oketch aliweza kupewa zawadi kubwa ambayo hajawahi kupewa mwanamke mwingine yoyote. Aliweza kununuliwa zawadi ya gari aina ya Prado, new model, na inaonyesha kabisa kwamba Diamond aliweza kufanya hivyo kwa ajili ya Tanashadonna Oketch na kuweza kumpa gari hiyo. Lakini baada tu ya kuondoka gari hiyo aliweza kuiacha. Unaona, aliweza kuiacha na ikawa inaendeshwa tu na Mama Dangote na wengine. Sasa baada ya kurejea, aliweza kurejea na NASEEB Junior, walimkaribisha kwa bashasha, furaha kama yote, na tunaona hapo rasmi Mama Dangote aliweza kumuita NASEEB Junior Tom Kaka na pia mara kwa mara amekuwa akimuita NASEEB Junior akimuita Tom Kaka kwamba Tom kama kaka, kwamba anafanana sana na Simba. Yani sura yake na Diamond zinaendana sana, na hapo inaonyesha kabisa kwamba wanakubaliana kabisa kwamba huyu mtoto ni wa kwetu, ni pure Mtandale, yani ni pure damu kutoka Tandale ambako walikulia Diamond. Lakini pia inasemekana kwamba mtoto huyu hana baya lolote. Pale WCB wanaonyesha kabisa kwamba hawamtengi kama mwingine yule wa Hamisa, kwa sababu wanaona kabisa kwamba hapa ndiyo penyewe na huyu ni wa kwetu, na wala hawana mashaka na wala hawana maswali yoyote, na inaonekana kabisa kwamba kuna vitu ambavyo wanamwandalia baadaye aje awe mkubwa kama baba yake. Ndio maana Mama Dangote anapenda sana kumuita Tom kama kaka au Tom kaka NJ. Kwa hiyo kuelekea birthday yake Oktoba 2 ambapo atasherehekea siku moja na baba yake, maana yake kuna kitu ambacho kitakuja kufanyika. Lakini kingine ni kwamba wakati Diamond anamposti, naye pia ataweza kumposti mwanaye kwa sababu ni damu yake, kwa lazima ataiposti. Lakini pia kuna kitu ambacho atakifanya na unajua kabisa kwamba Diamond ni mtu ambaye anapenda sana attention, kwa hiyo anaweza kufanya kitu kikubwa ambacho kitamfanya kuweza kumake headline kubwa sana. Kwa hiyo pengine anaweza akawa ametoa zawadi kubwa sana kwa NASEEB Junior na kuipeleka huko Ulaya. Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.